How much is enough? Wewe unajua kuserve wageni. Hi guys, welcome to today's video. I hope mko fiti, midterm imeisha. I hope mmepanga watoto wanarudi shule. Kuna wale nimeona hata wasai wako stage headed to school. So tukiwa wadogo, mgeni akikuja home ulikuwa unakimbia back kwa nyumba kama ulikuwa nje. Na kama ulikuwa ndani ya nyumba unakuja mahali wako. Either way, hata usipokuja bado utaitwa. So ilikuwa ni heri ujilete. So akikuja unajipeleka juu unajua utatumwa. Juu normally tumezoea mgeni akikuja anapikiwa. So kama haiko utatumwa kwa duka ukalete, na kama iko unaambiwa umserve. Has it ever occurred to you that umeserve mgeni alafu ikakuletea issue? Like, okay, let's take an incident ya kuserve. Maybe kulikuwa na chai na chapo. Umeserve, umeleta, cause for most kids utasikia akileta like ametoa akaweka kwa sahani. So umetumwa chai na chapo, unaleta yote na hotpot, juu kama zetu zilikuwa zinawekangwa kwa hotpot. Unaleta ile thermos yote na vikombe na hiyo hotpot. Has it ever occurred to you that umeleta alafu ikakuwa ni issue? Tuambie hapo kwa comment section, cause okay, people do have their own budgets, but then ukiwa mtoi wewe haujui, wewe hata uonangi kama ni noma, cause umetumwa, umeenda umeleta, alafu mgeni na yeye since umeleta na umeleta na hotpot ni mob, unapatanga sometimes anakula to an extent ile ya according to the budget ya mzazi sasa haita fit ama haitakuwa enough to be taken again. Mimi sijui kama kwako imewahi kuhappenia, cause chapo imewahi kuwa issue, kapea mgeni karibu kiturambe, juu unajua umezoea unapeana, tutanunua mandazi kesho ama atachukua moja zibaki zingine, alafu mgeni anaamua anaifagia alafu unaweza kuta kwa mmoja akule, ama ukienda kuserve, let's say unampakulia rice na ndengu ama maharagwe, so uchote ujaze, then ukitoka your eye contact na mzazi ina communicate ni kama you did something wrong, ile ya mjazie tu wewe tuone mtakula nini sapa. I don't know. Mi sijui kama kwako imewahi happen, but hii kitu imekuwa ikisumbua mimi. I've never known how to serve a visitor tangu nikiwa mdogo. Nimekuja kulearn hivi vile nimegrow. Mimi niko among hao wenye ukinituma, ukiniambia nilete kama ni hiyo chai na mkate tulinunua, na toa yote kutoka jikoni na leta kwa meza. Kwanza kama ilikuwa ni mchele, maharagwe, hotpot mzima kwa meza, na mgeni hadisappoint anaifagia. So wewe ulijua lini kwanza kuserve wageni? We? Alafu kuna ile nimekwambia mgeni akikuja tulikuwa unatoka nje unaingia. Kuna ile mentality tulikuwa nayo kama watoto, mgeni akikuja akikula, okay, at times mngemjoin mkule wote pamoja, ama at times munaomba sana, you cross your fingers asimalize, akienda mukaikule. Sasa yako okay, moi ngoja siku moja mgeni abakishe tukuje kukula kikaturamba. Anakula ukimwangalia uko zile za anaendelea kutoa. It is just the mentality of a child. Juu tunajua akibakisha after all we won't be denied, tutaambiwa tu tuikule.
Na umewahi kuwa mgeni unakula kwa wenyewe pia, the kids are looking at you and you feel una feel uncomfortable. Mi sijui yako ni gani. I don't know what your experience has been. Mimi hapo kwa kuserve kimewahi niramba, nimewahi wageni wakafagia kufagia. Yeah. Since then tena na shida ni okay, umeleta mingi wakafagia, ulete mbili kama ni chapo ama ulete kidogo tena ikuwe ni kama we ni mchoyo. So how do we balance this? Mimi nielezeni tafadhali, how do we balance between this is enough, this is too much, this is how it should be? Tuambie tafadhali. Anyway, nangoja majibu yenu kwa comment section as you prepare kurudi shule kesho. Midterm imeisha. See ya.